Sasa ni saa 9 alfajiri na yanayojiri hapa Circuit Nipashe utasomewa na Abdul Gracious Aluda. Karibu mtazamaji.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwa ripoti zetu za leo ambapo tumekuandalia mengi yanayojiri hapa nchini. Langu jina ni Abdu Rahman Gracious Aluda. Kama kawaida wasemavyo wahenga, cha mkufuu mwanafuu huu na kila huu, na cha mwanafuu mkufuu huu na kila huu. Tunayo kemkem, ila usibanduke. Naam, acha tupate taarifa kuu za wana Circuit 254. Naam, katika kijiji kimoja kunaye kijana aliye na talanta. Kijana huyu anamrai rais wa nchi hii mtukufu Mwai Kibaki kuingililia swali hili katikati na kuhakikisha anamsaidia kukuza kipaji chake.
Tumdum.
Kwa mengi zaidi, hata tumpate Isaiah Njuguna atuarifu mengi.
Tumdum. Hello Mr. President. Mimi nataka kusema ache. Nyinyi wazee, tafadhali msikilizeni. Mambo ya wazee kufuruta mkoka. Midomo inaanza kuwa black mpaka inataka kushinda sufuria. Alafu kukula mkoka. Kwani mnapishana kukula machani na mbuzi? Kwani kila siku nyi wazee mnafuruta mkoka, mnakula mkoka, mnafuruta keraiko. Kwani keraiko ni yenu? Alafu Brenda, tafadhali Brenda aliniwacha kwa sababu nilikuwa nimesota, sikulipa nyumba. Brenda akaamua kutoroka. Sasa nimepata pesa kitoka ati Brenda anataka kurudi. Lakini kweli Brenda mimi sitaki. Alafu nyi wasichana muende muoke. Hii maneno ya wasichana kujipaka marashi. Unaona Mr. President, mimi sinuki nini? Watu wapunge hata nyinyi mnaona. Kweli nanukia, nanuka marashi kweli watu wapunge. Wasichana waache kufuruta mkoka. Wasichana mkoka pia nyinyi naona mnaanza. Kwani mna compete? Competition is too high. That's why I'm single. Tupatane Mr. President.
Kidogo kidogo hujaza kibaba na pia kimama pia. Ni hayo tuliyokuandalia hii leo. Endelea kuwa nasi, tufuate kwenye mitandao ya kijamii @wanacircuitcircuit254, @Abdu Rahman, @wanacircuit254. Ni hayo hadi wakati mwingine, kwa heri.